Mumshike mkono. Mimi ni power room sasa.
Nishapanda.
Mm.
Bado kuna kuproceed mpaka huko. Lakini hatuproceed zaidi ya hapa. Nahurumia ndani.
Ama unataka kuendelea tena? Uone venye kuna kuanga.
Namhurumia. Eh? Dada, nakuhurumia mahali tumefika. So hii inaitwa power room. Hapa ndio unaambia Bwana nipatie nguvu. So na unapoomba Mungu nguvu, na Mungu ataachilia nguvu kwako. So kitu ya kwanza, mahali ambapo tulianzia tulisema ni mahali ya toba, na tumefanya toba kule. Ukifika hapa ndio uweze kuproceed. Hapa lazima naye kuambia Mungu nipatie nguvu.
Nguvu.
Hii nyumba unaona hapa hivi inaenda mpaka huko juu. So na unaona yote imefunikwa na nini? Imefunikwa na mawe. So wakati ambapo unaona huku bado hii ni barabara, kuna watu wanapanda mpaka huko juu, wengine wanakaa huko na kuna wengine wanakaa hapa. Hii nyumba inatosheanga watu zaidi ya 100. Wanakuja tu kwa sababu si kukaa, ni mahali ya kusimama tu kuombea. So hata wewe mwenyewe ukiangalia si mahali ya kukaa. Lakini kwa kulala pia watu wanalala wapi?
Hapa.
Wanaweza kuja kulala hapa wakiwa wanapokea hizo nguvu za Mungu. Kwa hivyo ni lazima jambo lolote unalolifanya ujue ya kwamba unapaswa kujikamilisha na kujitakaza. Hapa unaona ni mahali ambapo Mungu ametengeneza. Huu ni ukuta wa Mungu. Kweli?
Ndio.
Hii haikuchongwa na mwanadamu, na mwanadamu angeweza kufanya kazi kama hii. Lakini Mungu mwenyewe alitengeneza mahali hapa ndio watu wakaje hapa wafanye nini? Wamwabudie. Kama utaitwa mchawi, wacha nikwambie ni nguvu zenye utatoka nazo wapi?
Hapa.
Hapa hivi. Kwa sababu gani? Watu watajaribu kukuteka kwa njia zote, hawataweza. Kwa sababu Mungu tayari ameshakupatia nini?
Nguvu
Nguvu. Na chenye tunahitaji ni nguvu. Wapendwa, watu wengi wametekwa, watu wengi wameumia, na wameumia kwa sababu ya kukosa kufahamu mahali ambapo wanaweza chukua nguvu za nani? Za Mungu.
za Mungu.
Wewe ukikuja hapa uteke ulimwengu wa giza na uwe na nguvu za kuuteka, wakati watu wanakuona wanaanza kuogopa, huyu mtu ni mchawi, huyu mtu eleweki, eh? Kwa nini tunaomba Mungu na kitu inatendeka? Ni kwa sababu ya kukuja kuchukua nguvu mahali kama msitu kama huu. Unaona?
Mm.
Ukiuliza huyu kijana, huyu ni Wangaramara na anajua kuna mambo mengi tumepitia. Nimeomba mambo mengi ikifanyika kule mji wa Ngaramara. Kuna mambo mengi Mungu ametenda, na hata huyu ni shahidi ya kwamba kuna mengi ambayo Mungu ameyafanya, si kwa sababu ya nguvu zangu, ni kwa sababu ya Mungu ameachilia uwepo kwangu nije nitafute uwepo kama huu. Kweli nyinyi wenyewe mmeshuhudia ya kwamba kuna mambo mengi nimeomba yakitendeka.
Mm.
So sitendi kwa sababu ya nguvu zangu, natenda kwa sababu ya nguvu ambazo Mungu ameachilia ndani yangu. Unaona?
Amen.
Eh? Lazima uchoke kama unataka kufanya kazi nzuri, na kama unataka kumpendeza Mungu lazima uwe mchofu na ujichokeze kwa kutafuta uso wa Mungu.
Uso Mungu.
Unapoangalia wachungaji wengi wako na manguvu wanaendea, hawezi kuja kama hapa, hawezi ingia msitu kama huu waabudu. Unaona? Hawezi kuja kuuliza Mungu swali mahali kama hapa, na ukimleta mahali kama hapa atakudharau sana. Kwa sababu gani? Yeye anataka tu prayer center, mahali ambapo kumejengwa, kumewekwa kitanda na nyumba iko na cement vizuri, ako na cushion za kupigia magoti. Hakuji mahali kama hapa alilie Mungu. Mtu kama huyo na mimi tunaweza fanana?
Hapana.
Anaweza ishi kuomba mambo mengi ya kukosa kutendeka, lakini mimi nitainulia mikono yangu Mungu kitu kidogo na Mungu yeah.
Atende.
So na ndio maana tuko hapa hivi siku ya leo.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuombe, alafu bado tutaproceed. Tuko na safari mpaka tufike juu kabisa mahali ambapo tunapaswa pia kuwa tunavutia. Tukitoka huko ni kuteremka kabisa, tukisema neema tukiendanga.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
So wacha tuamini Mungu na Mungu atatuwezesha. Na tuombe. Baba wa mbinguni.